Na wenye shughuli wamerejea, naweza nikasema hivyo, ambapo siku ya hapo kesho kwa upande wa klabu ya Yanga wanashuka dimbani kuvaana na Mtibwa Sugar, moja ya mechi ambayo tunafahamu pia Mtibwa Sugar kwa sasa hivi mpaka sasa hivi mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wao, na tuliweza kumsikia pia Masabili anakuambia kwamba Mtibwa Sugar wanahitaji kupata maombi kutokana na matokeo ambayo wameyapata. Sasa kuelekea kwenye mechi hiyo, tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wametoa orodha ya wachezaji ambao watakosekana moja kwa moja kuelekea kwenye mechi hiyo. Wapo wachezaji ambao ni muhimu haswa kwenye kikosi cha kwanza kulingana na msaada ambao wameweza kutoa ndani ya msimu huu. Yanga wanaelekea kwenye mchezo huu wakiwa wamecheza mechi 9 pekee, maana kwamba hapo kesho wanaingia kwenye mechi ya 10 kwa ajili ya kutafuta alama. Tunafahamu mpaka sasa hivi kwa upande wa Yanga wana alama 24 kwenye michezo 9, wakiwa wameshinda michezo 8, wamefungwa mchezo mmoja pekee. Sasa kuelekea kwenye mechi hapo kesho, tayari Yanga wametoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakosekana, na mimi tayari ninayo orodha hapa. Mimi kikubwa hapa ninakwenda kukutajia tu orodha ya wachezaji ambao watakosekana, lakini pia nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Facebook pamoja na Instagram nitafute kwa jina la Chicharito JR Presenter. Sasa golikipa Metacha Mnata hajaorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi hiyo. Tunafahamu pia kwa upande wa golikipa Metacha Mnata, si golikipa ambaye amekuwa anapata nafasi mara kwa mara, lakini ni golikipa ambaye ana uwezo mzuri. Lakini pia taarifa ambayo imeweza kutolewa kwa upande wa klabu ya Yanga ni kwamba kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi hajaweza kumuorodhesha kuelekea kwenye mechi hiyo na Mtibwa Sugar. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana ni Joso Malisa Mutambala. Kwa taarifa tu ni kwamba Joso Malisa Mutambala amerejea na amefanya mazoezi na timu, lakini kutokana na haiko fit kwa 100% kuelekea kwenye mechi hiyo, kwa taarifa ambayo imeweza kutolewa na klabu ya Yanga ni kwamba naye pia ataendelea kukosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo ni beki Gift Freddy ambaye amekuwa na wakati mgumu kuweza kumshawishi mwalimu Miguel Gamondi. Naweza nikasema kwamba amekuwa na wakati mgumu kweli kweli, hivyo kuelekea kwenye mechi hiyo naye pia atakosekana kama kawaida. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana ni Zawadi Mauya. Zawadi Mauya naye pia ataendelea kukosekana ndani ya kikosi hicho kutokana na kile ambacho kwa upande wa mwalimu anakuwa anakitizama zaidi. Hivyo kwa upande wa Zawadi Mauya hajaweza kuorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Mchezaji muhimu ndani ya kikosi hicho cha Yanga, Khalid Aucho, kiungo huyu Mganda. Taarifa tu ni kwamba atakosekana kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Kulingana na mambo namna ambavyo yalivyo, tunafahamu michezo mitatu kwa upande wa Khalid Aucho amefungiwa kutokana na tukio ambalo aliweza kulifanya. Kwa hiyo atakosekana kuelekea kwenye mechi hapo kesho kulingana na taarifa ambayo imeweza kutolewa na TFF ambao ndio walimfungia. Kwa hiyo Yanga hawezi kumuunganisha. Lakini pia Faridi Maliki Musa naye pia ni mchezaji mwingine ambaye atakosekana kuelekea kwenye mechi hapo kesho. Farid Mussa, moja mchezaji ambaye amekuwa na wakati mgumu kweli kweli kuonekana ndani ya kikosi cha kwanza kwa upande wa Yanga. Lakini pia Crispin Ngushi naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi hapo kesho. Kwa upande wa Crispin Ngushi, moja mchezaji ambaye dirisha dogo hilo, na taarifa ni kwamba tayari kuna klabu ambayo ataelekea. Lakini pia Dennis Nkane naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi hapo kesho.